Kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo inaendelea kama ilivyo kawaida. Jaji anaingia mahakamani, kesi inatajwa, watuhumiwa wanapandishwa kizimbani. Upande wa mawakili wa serikali anatambulisha jopo la mawakili 8 kama ilivyokuwa jana. Upande wa utetezi, wakili Peter Kibatala anatambulisha jopo lake la mawakili 12. Wakili wa serikali anaanza kwa kusema kesi imekuja kwa ajili ya kuendelea kusikilizwa. Jaji anazungumza, shahidi aliyebakiza sehemu ya ushahidi wake aje amalizie. Wakili wa serikali anauliza, jana uliulizwa kuhusu notebook kama nyenzo ambayo imetajwa kwenye PGO, ulipoulizwa kama umeileta ulisema hujaileta, eleza ni kwa nini hujaileta. Shahidi anajibu, notebook niliyoulizwa ilikuwa ni nyenzo maalumu kwa matumizi ya polisi. Wakili Kibatala anakatisha kwa kusema objection, huko anakojibu shahidi kuhusu matumizi ya notebook PGO anajadili kitu ambacho jana mimi sikumuuliza yeye. Wakili wa serikali anaingilia kwa kusema mimi nashangaa kama ma objection kuhusu majibu ya shahidi, sababu ninachojua objection ingekuwa kwenye swali. Jaji anasema wakili Kibatala, hii notion ya kwamba objection unaitoa kwenye maswali tu, sijui wakili anaitoa wapi. Objection inaweza kuwa kokote kwa swali ama kwa jibu. Jaji anaendelea kwa kusema nyie jana mlimuuliza nini shahidi wakili Kibatala? Wakili Kibatala anajibu naomba nipitie kidogo. Jaji anajibu sawa, endelea ukiwa tayari niambie. Shahidi ananyosha mkono. Jaji anazungumza, shahidi unataka kufanya nini? Kuendelea kutoa ushahidi wakati tunasubiri? Shahidi anajibu nataka kumsaidia mheshimiwa jaji. Jaji anamjibu sio kazi yako. Wakili wa serikali anasema mheshimiwa jaji, kama inawezekana nirahisishe, mimi siendi mbali sana. Jaji anajibu hapana, mwache wakili ajilizishe. Jaji anaendelea kwa kusema wakati wakili Kibatala anaendelea, ngoja niwaulize mawakili wengine, je, kuna kifungu cha sheria kinachoweka mipaka nini shahidi anaweza kujibu? Wakili Mtobesya anasimama anasema sheria ya ushahidi inasema kwamba wakati shahidi anaongozwa baada ya maswali ya kudodoswa anatakiwa asitoke nje ya yale maswali ya dodoso, na kama mahakama itamruhusu basi mahakama itamruhusu mtoa dodoso arudie tena cross examination. Jaji, sasa kuna tatizo kama mtaomba mbeleni? Wakili Kibatala anasimama na kueleza amemaliza kupata kifungu cha PGO 236 ambapo ni ibara ya 39 akisoma kuwa afisa wa polisi ambaye yupo kazini, ambaye yupo mbali na kituo chake cha kazi, anapomkamata mtuhumiwa anatakiwa kumtaarifu sababu ya kumkamata mtuhumiwa huyo na kumwandika maelezo ya onyo katika notebook. Sehemu ya 10 inasema afisa huyo wa polisi atatakiwa kurekodi jibu la mtuhumiwa huyo katika notebook na atatakiwa kutumia notebook hiyo mahakamani. Jaji anajibu haya. Wakili wa serikali bado, baada ya maelezo hayo unataka kuendelea na swali lako? Wakili wa serikali anajibu basi naomba niulize tena kuhusiana na PGO, naliondoa swali langu. Wakili wa serikali anaendelea, Kingai, jana uliulizwa kuhusiana na notebook uliotakiwa kuleta mahakamani na ukasema hujaileta. Kwa nini hujaleta? Shahidi anajibu sio lazima kuileta mahakamani. Wakili wa serikali anaeleza sababu ya kutoleta mahakamani ni ipi? Shahidi anajibu ile ni facility ya polisi ya kufanyia kazi, kuna vitu naandika mle ni siri ya polisi officer, anaweza kusoma kujikumbusha wakati wowote ule, lakini sio lazima kuileta mahakamani. Jaji anajibu ndiyo. Wakili wa serikali anaitikia asante mheshimiwa. Wakili wa serikali anaendelea, jana uliulizwa kuhusu facilities zilizokuwepo wakati unamchukua maelezo mtuhumiwa wa pili. Je, ulikuwa unamaanisha facility gani?
Shahidi anajibu kama vile viti, meza na karatasi. Wakili wa serikali anasema eleza kwa nini hukutumia. Shahidi anaendelea kwa kusema nilieleza kuwa palikuwa na upelelezi unaendelea na mazingira ya kutofanya kazi ile Moshi. Wakili wa serikali, jana uliulizwa kuhusu afya ya mtuhumiwa wa pili kuhusu tatizo lake la afya, kwa nini hukumpeleka hospitalini kulijua zaidi? Shahidi anajibu mtuhumiwa alinieleza alikuwa na tatizo la afya ya akili, wakati na mhoji alikuwa amepona na alirejea nyumbani kwake Chalinze na kufungua banda la chipsi la biashara alipotoka kupona. Wakili wa serikali anaendelea kwa kusema uliulizwa kuhusu kumkuta na silaha ukasema hukumuonya. Sasa kwa nini hukumuonya kwa kesi ya kumkuta na silaha? Jaji anajibu ndiyo. Wakili wa serikali anaendelea, uliulizwa hapa kuhusiana na yale askari anayeitwa Goodluck kuhusu kufika kituo cha polisi Mbweni, eleza alifika kwa kazi gani? Shahidi anajibu kwa ajili ya kazi za kiupelelezi. Wakili wa serikali anaendelea, pia uliulizwa kuhusiana na detention register na hukuleta hapa mahakamani, eleza kwa nini hukuleta hapa mahakamani? Shahidi anajibu, Mheshimiwa Jaji, mimi sio custodian wa detention. Kama detention register itahitajika basi custodian watakuja kutoa ushahidi. Wakili wa serikali anaendelea, uliulizwa kuhusu kuwatumia Adam na Mohamed kuhusu kumtafuta Moses Lijenje, na kaa asingekuwepo ungetumia njia gani zingine? Ieleze mahakama ni njia gani ungetumia. Shahidi anajibu, tunatumia taarifa za wasili wetu katika hili tuliwatumia wote na hata hivyo hatukumpata. Wakili wa serikali anaendelea, ni hayo Mheshimiwa Jaji. Jaji, kuna lolote kwa upande wa utetezi? Wakili Peter Kibatala anasema hapana Mheshimiwa Jaji. Jaji anaendelea, kuna lolote kwa upande wa serikali? Wakili wa serikali anajibu, ni hii shahidi pekee tuliyekuwa naye leo, naomba hailisho kuendelea kesho sababu mashahidi wengine wapo nje ya Dar es Salaam. Na ikikupendeza Mheshimiwa Jaji, leo tulichelewa kuanza kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu. Kesho tunaomba kuanza saa 4 kamili. Jaji anauliza utetezi. Wakili Peter Kibatala anajibu hatuna pingamizi kwa maombi yaliyoletwa na wenzetu. Jaji anaendelea kwa kusema kama ilivyoombwa na wakili wa serikali na kuungwa mkono kwa niaba ya mawakili wote wa washtakiwa, na ailisha mpaka kesho asubuhi kuendelea na shauri hili. Jaji anasimama anaondoka mahakamani baada ya polisi kuamrisha. Kwa hiyo ni mpaka kesho tena juu ya swala hili tutaendelea kesi na umkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe.